Na kizuri wewe unatajwa miongoni mwa wachezaji bora kupata kutokea katika ardhi hii tangu Tanganyika mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatajwa jina lako mzee kompyuta. Fiston Mayele anacheza nafasi ya ushambulizi, ndio nafasi ambayo na wewe ulikuwa unacheza kwenye maeneo hayo. Unaweza kutuhadithia nini kwa namna ukimtazama uwanjani Fiston Mayele akiwa top scorer wa mashindano ya Afrika?
Mayele ana kila sifa, anakimbia sana, anafunga magoli mazuri, anapiga chenga nzuri, na nje ya uwanja Mayele amekuwa na discipline ya uongozi mzuri sana kama mchezaji. Mimi sina uwezo kama Mayele, japo nasifiwa sana, lakini mimi nafikiri Mayele kanishinda, na naamini kabisa kanishinda.
Mayele amekushinda mzee wangu. Mbona vitabu vya hadithi vinakuzungumza kwa upekee sana. Taka zama zako unaitwa kompyuta kwenye zama zako za miaka ya miagiza ile.
Wananipendelea, wananipendelea, wananipendelea. Sidhani.
Haustahili babangu. Umecheza mpira Europe kwenye zama zile, umecheza Austria, umecheza Uholanzi, umecheza na gwiji kama Johan Cruyff wa Uholanzi zama zile miaka 70.
Nimecheza vizuri, nimecheza Ulaya kweli, nimecheza Ulaya, nimecheza Holland, nimecheza Marekani, nimecheza Austria, lakini
Sasa ni kwa bahati tu ilikuwa inatokea hiyo, sio kwa uwezo.
sina uwezo, sikuwa na uwezo kama kufunga magoli mazuri kama yale Mayele. Mimi nafikiri jambo hilo, na sipendi kudanganya.
Mzee wangu, labda nimepata nafasi ya kukaa na Kibadeni akanisimulia kuhusu wewe, aliniambia natamani mwanangu ungekuwa na uwezo hata kumuona akicheza zama zake akiwa anaishaishia. Ulikuwa ni story nyingine wewe, ulikuwa ni hatari wewe.
Kibadeni rafiki yangu anapenda kunipendelea basi.
Anakupa kule minyama tu mzee Kibadeni. Lakini wewe Mayele huoni ndani kwa Mayele.
Mara kabisa.
Kwa hiyo kwa wewe ukimtazama Mayele,
Kwanza niangalie sasa hivi ni saa 6 usiku hapa, nimekuja kumpokea Mayele.
ndio. Unaona
Kwa hiyo hii dhahiri mwenzangu uko juu kuliko mie kabisa.
kabisa. Na kwa ukitazama kwa mpira kwa ngazi ya klabu kwenye mpira wetu, kwa wamekuja washambuliaji wengi wa kigeni hapa kina Kagere, Okwi, Kiprecheche, Kavumbagu na wengineo. Unafikiri Mayele ni top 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 zaidi ya washambuliaji wengi wa kigeni wanakuja katika nchi ya Tanzania?
Ndio maana mimi nimekuja usiku hapa kwa sababu hao wengine sikuja mimi usiku. Ya bwana, hii inathibitisha kweli kama mimi Mayele mimi namthamini sana. Lakini simthamini tu uwanjani, namthamini hata discipline yake. Hana maringo, hana majivuno, ni mtu very simple, ni mtu ambaye anajiona yeye ni class kama watu wengineo. Namwombea Mwenyezi Mungu, naombea wachezaji wengine wawe na akili na busara kama zile pale za Mayele. Unapokuwa star haina maana iwe ni silaha ya kuwalingia wenzio au ni silaha ya kuweza kujikweza juu. Hapana, Mayele hayuko hivyo, na ndio maana mimi nampenda.
Anatajwa man of the match Djigui Diarra. Huyu ni golikipa kutoka nchini Mali. Kwa ameleta kitu kipya kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza kutuhadithia kwa namna gani ulivyomuona kwenye mashindano ya Afrika na mashindano ya ndani ya msimu kwenye klabu ya Yanga?
Diarra kupitia mafunzo ya Nabi Kamara, Diarra kupitia maelewano na wenzie wote, amekuwa ndo ana mategemeo makubwa ya Young African kuanzisha mashambulizi. Amekuwa ana uwezo wa ball control kulia na kushoto na mguu wake na kuanza kutuliza ile defense ikawa vizuri katika Yanga na mpaka inaingia katikati ya uwanja tayari Diarra ndio ana credit za kuwa yeye ndio muasisi wa mashambulizi. Na sio hilo tu, amekuwa makini sana katika kuokoa mipira. Kumbuka goli kwa mfano kama la juzi alofungiwa na Jeres iliyopigwa kona akaja kaudaka mpira wa chini pale. Kumbuka penalty alodaka mara mbili, kadaka kapigwa kadaka tena mara mbili. Lazima umpe mtu sifa yake. He's a good player na sasa hivi ni top candidate.
Na ukitizama sasa huko mbele, ukitizama klabu ya Yanga, wachezaji wake wengi nyota wanaonekana wamefanya vizuri sana, na huu ndio wakati ambao vilabu vikubwa vinaweza vikaja kuunga hodi kuhitaji huduma za mastaa kama Mayele, Djigui Diarra, Sure Boy na wengineo. Unaweza kuzungumza nini uongozi wa Yanga kuelekea msimu ujao kuwatunza wachezaji bora waliofanya vizuri kwenye kikosi Yanga?
Yanga Afrika tunahitaji wachezaji wazuri vile vile sisi, lakini inapokuwa tumezidiwa hela na wachezaji wengineo, labda management ikiamua kuwauza haitakuwa mbaya, lakini iuze kimipango kwamba tunatoa mchezaji tunapata wachezaji, au tunawauza hizi hela tulizokuwa nazo, inajengwa stadium Kariakoo pale mtaa Mafia na Jangwani kupitia zile hela. Mimi ndo rai yangu, sababu hatuwezi kuwa na klabu ya mpira isiyokuwa na stadium tukasema sisi tumepanda kiwango cha juu cha mpira. Hapana, inatakiwa lazima kama kutapatikana bilioni 30 40 ijengwe pale Jangwani uwanja wa mpira uliokuwa sahihi na tofauti na viwanja vingine vile. Kwa mfano kama klabu ya Simba ipo kujenga Bunju, mimi nafikiri yale ni makosa makubwa sana, bali ni makosa makubwa sana.
Makosa ya Simba kwenda kujenga Bunju, unafikiri wangefanya nini?
Klabu sio wanunue nyumba hata 10 20 Keko wapi, lakini klabu kubwa kama Simba lazima ikae mjini.
Nani atatoka Kariakoo kwenda kufuata mazoezi au kuangalia mechi ya Bunju?
Ngumu.
Itakuwa si timu. Ukiangalia Manchester wako mjini bwana, Arsenal wako London mjini, Ajax Amsterdam wako mjini, Munich wako mjini. Huwezi kutoka hapa timu ile washabiki wale wote ukawapandisha mabasi mpaka Bunju, alafu jioni warudi na kesho tena. Hiyo kwa kweli ni mawazo ambayo nafikiri hayakuwa ya kiprofessional, mawazo ambayo yameingiwa na jazba.
Kwa msimu huu nani mpaka sasa unafikiri wachezaji wangapi, wachezaji watatu bora waliofanya vizuri kwako ni nani nani uliowaona?
Kama unakusudia wachezaji, labda nasema ni pamoja na Mayele, pamoja na DDR, Gaucho, bwana wengine wamejitahidi, lakini mtu ambaye mwingine ambaye amenifurahisha sana ni kocha wa Young Africa na benchi lake la ufundi. Wamekuwa wametengeneza imani kubwa sana kwa wanachama wa Young Africa na nchi kwa ujumla katika kutufikisha pale ilipo Young Africa hivi sasa.
Mzee, umekiri kwamba Mayele alikuwa bora, ni bora kuliko wewe ukiwa unacheza. Narudia tena hiyo.
Kwa nini nidanganye bwana? Sio sababu ya kudanganya bwana.
Nitamtafuta mwanao Manara nielezee vizuri kwa wewe ulivyokuwa unafanya.
Yeye hakuniona mimi ndio.
Hadithi zake nyumbani nyingi kapewa na mama nyumbani nyingi sana. Hadi analo gazeti kalificha la kuhusu wewe.
Haya bwana, haya bwana, asante, asante, asanteni sana.
Asante mzee wangu, asante sana.
Tanzania namna ya kucheza fainali na namna ya kucheza away. Sawa, kwa sababu tulikuwa Tanzania tukienda away tunakufa goli nyingi, 5, 3 ngapi, lakini this time timu inashinda hata kama kuna fitina bado watu wanapigana. Kwa hiyo muhimu ni kuwekeza kwenye wachezaji wazuri, muwe na jicho zuri la scouting ili wachezaji waweze kuwapa kile ambacho mnakitaka. Lakini kingine ambacho ni mimi nimejifunza kusema ukweli ni kwamba wenzetu wanapoamua kwamba hili kombe sisi tunalitaka, haiishii kwenye pitch. Sawa, wana mipango mingi sana kuhakikisha kwamba kombe linabaki. Cha kwanza sisi tuliwazidi kwenye pitch almost kwenye kila kitu. Umeelewa? Lakini hebu angalia baada ya kugundua kwamba tumewashinda kwenye kila kitu, wakawa wenzetu wana timing tu, mipira kuchelewesha, sawa bwana, lakini mashabiki wao, timu ikishambuliwa, yani mkiona kabisa hii timu inashambuliwa, wanawasha fireworks, wanapiga mafataki, uwanja wote unakuwa moshi, akichezeki kitu, wanawapa nafasi wachezaji wao waweze kurudisha nguvu iliyopotea, kurudisha pumzi iliyopotea. Mkirudi tena mkikipiga, wakiona wanazidiwa tena mnashambuliwa, wanapiga mafataki. Umeelewa? Lakini vile vile ikitokea penalty, goalkeeper goli lolote atakalokaa, kuna majukwaa maalum yamepangwa, safu ya mashabiki ambao wao kazi yao ni kumhakikisha wanamtoa mchezoni goalkeeper. Diarra ni mtu ambaye mpaka anapewa man of the match haikuwa kitu cha kawaida. Si umeelewa? Ni kuona kitu alikiona, saikolojia yake ilikuwa kwenye hali ya juu sana, pamoja na kelele na mafataki aliyopigiwa na moshi aliyokuwa anapuliziwa, lakini bado alisimama imara. Kwa hiyo tujifunze sisi kama Watanzania, mechi zinapokuja hapa kwetu, sawa, tunatakiwa sisi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaanikiza kwanza nje ya uwanja. Shabiki ana nafasi ya kuipa ushindi timu yake. Sisi wale tungewafunga hapa, kule ilikuwa ni kazi inakuwa nyepesi. Kisa hizi kazi imekuwa ngumu, ndio maana umeona tumeshinda, lakini bado hatujarudi na kombe. Kwa hiyo next time si tukipiga pale tukiwasha fireworks wanatukataza, tukipiga mabomu nini mafataki si wanatukataza, ukifanya hiki wanatukataza. Tuna ball boys, tuna kila kitu, tuna federation, bado wanaweza kutusaidia kwenye hili, kwa sababu mwisho wa siku hili ni swala la kinchi. Tumeenda kule pia limekuwa swala lao la kinchi kabisa, umeelewa? Kabla dakika 90 tulikuwa marafiki, baada ya mchezo urafiki ukaisha, jamaa hawatutaki, wanataka kuanikiza ushindi, umeelewa? Kwa hiyo hii tujifunze. Tunaenda Yanga msimu unaofuata, wenzetu pia na timu zingine zitakuja timu hapa, tuhakikishe kwamba tunapambana timu iweze kupata matokeo hapa. Away ni 50-50, ingawa sisi tumeonyesha ubora, lakini bado tulikuwa tunahitaji tena goli lingine. Kwa kama tungeweza kuanikiza vizuri hapa, sisi tungekuwa tunaongea kitu kingine, ndugu zangu.
Medali ya Faisal umevaa.
Nadhani kuna picha nimeziposti mmeziona. Sawa, ibidi niichukue kwa sababu yeye hayupo. Nimeichukua, nimeivaa, mkiingia kwenye mitandao yangu ipo na hapa ipo, lakini siwezi kuitoa kwa sababu kile ni kitu ambacho kina heshima yake, huwezi ukakitoa tu kila wakati, umeelewa? Lakini huwezi kujua nani ni nani hapa, unaweza nikapolwa mimi medali, lakini mwambieni kwamba medali yake ninayo, kama atahitaji basi tuwasiliane, namba zangu anazo.
Imekuwa rahisi kwenu kuipata medali.
Kwa maana gani, mimi au kama klabu?
Wewe kuipata wewe mwenyewe medali ya Faisal imekuwa rahisi kwenu kuipata.
Sasa si medali inahesabika kwamba huyu mchezaji aliwahi kuwepo kwenye timu yetu, akaonyesha uwezo wake, ana mchango wake, si ndio? Na CAF anamhesabu kwamba yupo ni mchezaji wa Yanga, kwa medali inapotoka naye lazima awepo, umeelewa? Lakini tutawasiliana na viongozi. Mimi siwezi kukaa nao sababu mimi sio mchezaji. Tunaweza tukamtafuta tukampelekea sasa medali yake, tuone kama atakataa na hii. Si mishahara anaikataa, tuone na medali kama atakataa.
Rahisi
Yes, jeuri.
Jibi kidogo. Kumbuka siku
Sema kwamba kauli ulisema kwamba mimi sitoweza mtu yote atakayejitolea kusema napeleka medali ya Faisal, mimi nitagombana naye, lakini leo hii wewe ndio umeamua kuikataa medali hii na kuipeleka.
Sijasema kwamba naipeleka. Nimekwambia hivi, medali yake ninayo mimi, sawa. Sijasema kama naipeleka, ila.